Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Risala yetu ya leo, wewe wakaa kwenye mabaraza. Hata mimi wakati mwingine nakaa kwenye mabaraza, lakini litakiwalo unapokaa kwenye mabaraza, maneno yapitikao mabarazani ni ya kumridhi Mungu ama ni ya kumuudhi Mungu? Ni ya kusema ya faida ama ni ya kusengenya watu? Je, yatokeapo hayo wewe waweza kuyakanya na ukayakanya, ama wachangia, ama kama huchangii kuketi kuyasikiliza na kuyafurahia? Ikiwa ni hivyo, basi huna haki ya kuketi kwenye baraza hilo, na utakuwa wakaa kwenye kikao cha kupacha madhambi, isipokuwa kuipa barabara haki yake. Macho yafumbe kwa kutotazama tazama wanawake wanaopita pita. Ujue hapo watapita wenye kutoa salamu, uwe utawaitikia salamu, na likitokea lolote la munkar uwe utaweza kulikanya. Lakini astaghfirullah, baraza zetu ndizo baraza za kusengenya, za kufitini, za kusemana, za kufanya kila uovu wa kula nyama za wenzetu. Elewa, kukaa baraza za kisampuli hiyo ni makosa na ni kinyume na sharia. Tafakari risala yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.